Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa Juma Lokole hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti hapa video ya Zuchu akiwa anakata mauno, alafu nakuja na kusema kwamba Zuchu hawezi kuachwa, hakuna mwanaume anaweza vumilia mtikisiko wa volkano alionao Zuchu. Anasema huyu binti hana nyama lakini mtakoma na heka heka zake, yani mpaka mseme Zuchu kama Celine Dion. So huyu akaja akasema kwani hapo anacheza nini sasa, mbona hamna maajabu? Juma Lokole anasema kwamba unayajua mambo wewe. Anasema kuachwa ni moyo wake mgumu tu, ila Diamond Platnumz ni kiboko tu. Anasema kwamba kila muda anapigwa matukio. Anasema kuachwa ni roho ya kila mwanamke kujitakia, ukishindwa kuvumilia matukio unasepa, ila sio kwa hapo, hamna kiuno hapo. Anasema wenye viuno feni walishaachwa. Do. Huyu akaja akasema kwamba yani mimi naona kwa sasa tumwambie Zuchu na mke wa Barnaba Boy tuwakarishe chini sisi wanawake wavivu. Ana maana gani huyu? Anasema kwamba yani mimi naona kwa sasa tumwambie Zuchu na mke wa Barnaba Boy tuwakalishe chini kwa wote kwamba watukalishe chini sisi wanawake ni wavivu, sawa. Yakaja akasema pia kwamba kuzungusha kuna husiana nini na kuachwa jamani? Yakaja akasema wanaachwa makungwi na masomo sembuse Zuchu. Yakaja akasema basi wa Makonde wasingekuwa wanaachika. Inavyoonekana wa Makonde ni watu ambao kwenye viuno wako vizuri eh? Kwa sababu kwa Bera Juma Lokole mpaka utafika mbinguni ukiwa umechoka hoi bin taban. Hapo ndo mtetemeko gani alionao? Au maandika kwa herufi kubwa tu kumtia bichwa. Akaja akasema kwamba ndo mwanaume anapewa uno hilo ana haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema Zuchu na kiuno ni kama feni aisee. Kwa sababu kwamba sasa huyu kacheza nini jamani? Hivi mnakijua viuno? Mnavijua viuno vyenyewe kweli? Anasema kwamba yani nyonga, yani linatingishwa wowowo, ukichuchumaa, ukisimama hola, alafu kiuno sio ndoa bwana. Anasema utakatika uvunje UTI. Kwamba utakatika uvunje UTI, lakini amesha kwamba uti wa mgongo. Sasa ameandika UTI. Anasema kwamba na unaachwa peupe. Anasema kwamba tuendelee kula mtori, nyama tutazikuta chini. So huyu hapa naamini kwamba utakatika utavunja uti wa mgongo, lakini bado utapigwa chini. Huyu akaja akasema hajui kukatika Juma Lokole. Zuchu kuna upepo anao, ndio maana Mondi ana uhitaji huo upepo, but sio kitu kingine, hiyo peace ipo nomo sana. Yakaja akasema kwamba hilo huno nasikia kamlio ka screenshot kanalia. Yakaja akasema kwamba Yesu Kristo anarudi, tubuni dhambi zenu jamani. Yakaja akasema unawajua wanaume wewe, kuna madansa watwanga pepeta lakini bado wameachwa. Yakaja akasema yani hapo bado wenye vijiroho nafsi za wakera. Yakaja akasema kwamba mtikisiko gani Juma Lokole unaosemea wewe hapo, haujakutana na kina Mwajuma kichokonoe wewe, yani wanatikisika mpaka ardhi zinatikisika. Kwa Zuchu bado kidogo, aongeze juhudi kidogo, asija akaachwa, akaanza kulialia ana Insta live.
Siponi mie, siponi mie maradhi haya, natafuta kitanda nikalale nipate dawa.
Naumwa, nataka dawa.
Na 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 na,
Naumwa, nataka dawa.
nataka dawa
Siponi mie, siponi mie maradhi haya.
maradhi haya
Natafuta kitanda nikalale nipate dawa.
zenu naumwa, naumwa, nataka.
Bana akipenda Rahmani, inshallah tutaona.
Zime
Nataka dawa. Bana akipenda Inshallah tutaoana.
Zimeandikwa mbinguni
ndoa zote kwa Rabbana
akipenda
Rahmani,
inshallah
tutaoana, inshallah
tutaoana.
Maisha tatarirarara, pendo langu si la kuisha, wanaojishughulisha
kutusema
watachoka,
tuwatie tumbo joto, tuwatie tumbo joto, tuwatie tumbo joto, tuwatie tumbo joto, waumize waumie, watuone.
papa, Yasi
Tamba maidia tamba, tamba
tararara, ya habibi tamba.
Siku tulipokutana
Karirararara,
waovu watafutana, sisi yetu yawe
ngarngar,
habibi
yetu sisi ngarngar,
habibi datia,
habibi
wengi
wenye tofauti rangi, wenye nywele za mashungi, na ngojea kesha yangu, na